Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ninawatakia heri, baraka na neema za sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha sherehe hiyo ya watakatifu Petro na Paulo mitume ambao wana nafasi kubwa katika kanisa letu na katika historia ya wokovu wetu sisi sote. Wamefanya kazi ya pekee na kubwa mno ya ajabu, kila mmoja katika nafasi yake, lakini wote wamepewa hadhi moja. Petro tunamfahamu, ambaye ndiye Baba Mtakatifu wetu wa kwanza na ambaye alikuwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika kila hatua popote alipokuwa. Paulo tunamfahamu, amefanya kazi kubwa na nzuri nyingi, ameandika barua nyingi, mafundisho mengi ajabu, ametembea huku na huko mno akihubiri habari njema, na kisha hawa wote wamemtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuutoa uhai wao. Tuwaombe hawa, watuombee na sisi tuweze kuwa watangazaji, wahubiri wazuri na watu imara katika imani yetu na katika Ukristo wetu, ili tuweze kweli na sisi kumtangaza Yesu katika maisha yetu. Na tupeleke nia zetu za misa. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu Katoliki na la mitume. E Mungu, tunaomba uyabariki, uyatakase na kuyajibu maombi tuliyoyaweka mbele ya altare yako wakati tulipokuwa tunaleta ahadi zetu za mavuno. Tunajua kwamba neno lako ndiyo kweli na ahadi zako ni za kweli. Tunakuomba sasa utujalie kuona majibu ya maombi yetu ili nasi tukusifu na kukutukuza milele. Kwa heshima ya utukufu wa Utatu Mtakatifu, anaombea baraka na mafanikio katika imani na maendeleo kwa mume, watoto na wajukuu wake. Imeombwa na Mama Kimu. Wanamshukuru Mungu kwa kujaliwa kupata mtoto Mirabel, na wanaomba Mungu amjalie mama na mtoto waendelee kuwa na afya njema na awaepushe na hatari za uovu na za mambo mabaya, hatimaye aweze kukua kwa imani na kumpendeza Mungu. Imeombwa na familia moja. Anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kurudi salama katika majukumu yake ya kazi, na pia anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kumalizia ujenzi wa nyumba yake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamuomba Mungu Roho Mtakatifu amuongoze Baba Mtakatifu Leo wa 14 ili aweze kulisimamia Kanisa Katoliki kwa hekima za Mwenyezi Mungu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Padre Pio, wanawaombea makardinali wote ili waweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamuomba Roho Mtakatifu awalinde na awasimamie mapadre wote wa Kanisa Katoliki ili walitumikie kwa uimara na kuwaimarisha Wakristo wote. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, wanamwombea baba paroko wetu Padre Rogasian Msafiri afanye afya ya roho na mwili ili aweze kumtumikia Mungu bila kuchoka. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamuomba Mungu awape amani mataifa yote yanayopigana, atujalie amani katika nchi ya Tanzania na awajalie amani katika familia yao ya Mzee Joseph ili waweze kuishi kwa mapendano. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kwa maombezi ya mama yetu wa Fatima, wanaombea amani katika familia zetu, haki, ulinzi na amani katika taifa letu la Tanzania. Imeombwa na Legio Maria. Wanamuombea Askofu Novatus Rugambwa, Mungu ampe uponyaji katika ugonjwa wake. Imeombwa na familia yake. Anamshukuru Mungu kwa yote anayomjalia na pia anaendelea kuwaombea watoto wake na wajukuu wake waendelee kuishi kwa amani, upendo, furaha na ushirikiano. Imeombwa na mama wa familia. Wanamshukuru Mungu kwa kutimiza mwaka mmoja wa ndoa Na kuomba msaada zaidi kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria na wa huruma, imeombwa na Martini na Consolata. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, anamuomba Mungu amponye maradhi yote yanayojiinua ndani yake, na anaomba ulinzi wa Mungu dhidi ya maambukizi ya mashambulizi ya adui, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Joseph Lutamigwa, Josephat Lutamigwa, Dickson Josephat na Sofia Josephat, imeombwa na mama wa familia. Kuombea marehemu Leonard Mutegeki Luiza, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Novatus Shawe, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Lawrence Mafuru, imeombwa na familia ya Shao. Kuombea marehemu Yuda Tadei Mbuya, Sebastian Mbuya, Bernadetta Mbuya, Alphonse Mbuya, Barnabas Mbuya na Arbogast Mbuya, imeombwa na Valence. Kuombea marehemu Juliana Mbuya, Leila Mbuya, Reginald Mbuya, Ana Mbuya, Erasto Mbuya, Yohana Lawrence Kundi na marehemu wote waliosahaulika, imeombwa na Valence. Kuombea marehemu Padre Timoteo Maganga Nyasulu, imeombwa na Viwawa Bikira Maria Mama wa Huruma. Kuombea marehemu Profesa Switbert Kamazima, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Stella Buberwa, imeombwa na Andrea Buberwa. Kuombea marehemu Padre Xavier Hugo Linga, Angelus Hugo Linga, Angelus Mwanamunga Linga, Hugo Linga, Agata Lwambano na marehemu wote wasiokuwa na waombezi, imeombwa na familia ya marehemu Angelus Hugo Linga. Kuombea marehemu August Peter Kiwale, Anna Peter Kiwale na marehemu wote wa ukoo wa Kiwale, imeombwa na Judith Kiwale. Kuombea marehemu Simon Prosper Mushi, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Medard Nduha Falu, imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu Maria Kokunula, Magdalena Kiwonde, George Wilson, Yasinta Kifman na Michael Kshine, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Maria Goretti Lemi Morris, Magrolio Matumbili, Arnold Erasmus, Fortunata Matumbili na Rita Matumbili, imeombwa na Erasmus Matumbili. Kuombea marehemu Bernard Welwel na Cyril Welwel na marehemu wote wa ukoo wa Welwel, imeombwa na familia ya Daniel Welwel. Kuombea marehemu Stefano Lubuva, Albert Sondi, Alois Reginaldo Kimolo, Leonard Marusu na marehemu wote wa ukoo wa Leonard Muhamba, imeombwa na familia ya Ana Maria Stefano. Kuombea marehemu Francisco Njuu, Agata Mwasu, Valeria Mbuva, Victoria Njuu, Patrice Guta, Felista Kaware na marehemu wote wa ukoo wa Leonard na Muhamba, imeombwa na familia ya Ana Maria Stefano. Na sasa ndugu zangu wapendwa, kwa moyo wa imani na moyo wa ibada tutubu sasa makosa yetu. Pia leo tunao ndugu zetu wana moyo mtakatifu wa Yesu, tuwaombee pia katika ibada hii, ambao baadhi yao watapokelewa rasmi katika kundi hili la kitume, na tunapopeleka nia zetu na maombi yetu tuwaombee ili nao wapate kusimama imara katika imani yao. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana.
Tuombe. Kwa sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, ulijalie kanisa lako ili katika mambo yote lifuate maagizo yao, maana kwao limepokea mwanzo wa Ukristo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Herode mfalme alinyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohane kwa upanga. Na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwagika mikononi mwake. Malaika akamwambia, "Jifungue, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako, ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Neno la Bwana.
Katikati, malaika wa Bwana awaokoa wamchao.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wakisikie wakafurahi. Na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakaniwekea moto wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona
La waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari wa 17 hadi wa 18. Mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Ninawatakia heri, baraka na neema za sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Asante sana. Ndugu zangu wapendwa, leo ni Dominika, ni kweli, lakini tunafanya sherehe ya watakatifu hawa Petro na Paulo mitume. Labda ungeweza kujiuliza, imekuwaje leo Dominika? Mbona hatujafuata taratibu za Dominika na tumeiacha Dominika alafu tukafanya sherehe ya hawa watakatifu wawili? Na tunafahamu vizuri kwamba Dominika yoyote ni Pasaka, na hivyo Pasaka inafunika mambo mengine yote. Lakini niwaambie kwamba kwa heshima ya hawa watakatifu Petro na Paulo mitume, kwa kazi zao walizozifanya, kwa nguvu walizozitumia, kwa nafasi ambayo Mungu amewapa katika kanisa na kwa nafasi walionayo katika historia ya wokovu wetu sisi sote na katika historia ya kanisa hili moja takatifu Katoliki na la mitume, wanastahili kupewa nafasi hii. Na ndiyo maana leo hata kama ni Dominika tunawasherekea hawa watakatifu Petro na Paulo mitume. Sintaweza kuingia sana kwenye historia ya hawa watu wawili, lakini naweza kugusa mambo machache tu, alafu tujipate kitu cha kujifunza. Jambo mojawapo la kugusa kwa hawa watu wawili ni kwamba kila mmoja hakuanza vizuri katika maisha. Waliishi, walifanya kazi, lakini kabla hawakuwa vizuri sana. Petro alikuwa na nafasi yake pamoja na umri mkubwa aliokuwa nao katika wale mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini alikuwa hana utulivu, alikuwa hawezi kujizuia jambo. Ni kama tunaweza kusema kwa upande mwingine, ni kama alikuwa amekosa hekima fulani, kwa sababu alikuwa na jibu la kila kitu. Alikuwa ni wa kwanza kuongea, alikuwa ni wa kwanza kutoa mchango, alikuwa tunaweza kusema kwa lugha nyingine kimbelembele kikweli kweli, yaani alikuwa na kiherehere, hakuwa na utulivu. Kila mahala aliongea, kila kitu alionekana kufahamu.
Lakini pia hata hivyo Bwana wetu Yesu Kristo hakumuacha katika kila tendo na kila mahala alipokwenda Bwana wetu Yesu Kristo, Petro alikuwepo, isipokuwa ule muda wa kwake wa ziada wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati anapoenda kusali baada ya kazi zote za siku, wakati ule ndio alikuwa anajitenga nao wote. Lakini akiwa katika matukio fulani fulani, alikuwa na watu wawili, Petro na Yakobo na Yohane, na Petro alikuwepo kila sehemu, lakini pia akawa anaongea na pengine hajiamini, hana utulivu. Kwa mfano katika Injili tuliyoisikia hapa, Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lakini mbele yake Yesu anaeleza, ni kweli ulichokisema kwamba mimi ni Masia, mwana wa Mungu, lakini yanayoambatana na Masia huyu ni kukamatwa, kuteswa, kuuawa, kuzikwa na kisha kufufuka. Na Petro anasikia hilo, halivumilii, linamkereketa, anaambia hasha Bwana, sitaki nisikie jambo hili. Anaenda anamkaba Yesu, Bwana, sitaki hii habari, iishie hapa hapa. Anamkusanya, anamkaba, wewe hapana. Na Yesu anamkemea, anamwambia toka mbele yangu shetani, wewe uyawazi yaliyo ya Mungu, mpaka anafikia kuitwa shetani. Lakini hata hivyo Yesu alikuwa anazungumza shetani yule ambaye alikuwa anamuingilia Petro na kumfanya afanye kitu cha namna hiyo. Sio kwamba Petro alishakuwa shetani, hapana. Hasa hayo na mengine mengi. Hata siku ile Yesu alipokuja kukamatwa, Petro kwa kujitia kimbelembele kamfyeka mtu sikio. Yesu akamwambia, Bwana, sio hivi. Kachukua lile sikio la mtu akalirudisha, alafu akamwambia rudisha upanga wako huko, mimi sikusema iwe hivi, kimbelembele tu. Lakini hata hivyo Yesu alipokuwa anasema mimi nitateswa, nitakufa, nitazikwa, Petro alisema mimi nitakuwa pamoja nawe mpaka kufa, nitakufa pamoja na wewe. Yesu akamwambia hapana, wewe utanikana mara tatu. Jamaa akasema wapi, mimi nitakufa na wewe mara tatu. Na kisha kweli akamkana mara tatu hadharani. Ingalikuwa mara moja afadhali, moja, mbili, tatu. Maana yake alimaanisha alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo sasa alikuwa ana mambo mengi sana, alikuwa na mambo mengi sana, tungeweza kuyaorodhesha yako mengi juu yake Simoni Petro, ambayo hayakuwa na utulivu, hayakuwa mazuri kiasi kwamba hata kama ungekuwa wewe au ningekuwa mimi, wakati wa kugawa madaraka Petro nisingempa, kwa sababu alikuwa hana msimamo, hana utulivu, hana, tungeweza kuzungumza lugha ya zamani, tunasema hana uti wa mgongo. Manake yuko hatulii, anayumba yumba katika msimamo wake, anayumba yumba, yani hafikirii kabla ya kusema, anasema tu. Kwa hiyo ningeweza kusema kama binadamu, huyu nikimpa kanisa langu huyu ataliangusha haraka, kwa hiyo kaa pembeni. Lakini huyo ndiye ambaye alimpendeza Bwana wetu Yesu Kristo na ndiye aliyempendeza Mungu. Sasa huyu ni Petro. Paulo je? Tunafahamu Paulo huyu ndio yule jina lake la kwanza alikuwa anaitwa nani? Nani? Sauli. Na tunafahamu matendo ya Sauli, sio? Tunafahamu tabia za Sauli zilikuwa nini? Ya kwanza, mauaji. Alikuwa anaua nani? Wakristo. Anawakamata, anawaua, anawafunga gerezani, anawatesa, anawapiga, anawapeleka kwenda kuliwa na simba wakiwa wazima wazima. Alifanya yote, madhulumu yote, mateso yote, matendo yote mabaya kwa Wakristo. Mpaka anapokuja kukutana na Yesu anamwambia Sauli, mbona unaniudhi? Mbona unanitesa mimi? Alipouliza wewe ni nani, akamwambia mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake alitenda mambo mabaya, aliwapiga watu, aliwatesa, hakuwa na huruma. Hivi niwaulize ukweli, mtu huyu ungemchukua bado wewe kwa wakati huo? Bado ungependa huyu aje awe nafasi ya fulani nzuri ya kanisa? Hapana. Lakini katika hayo yote bado Mungu alisema kwamba huyu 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 ndiye ninayemtaka. Niwaambie ndugu zangu wapenzi, Mungu akiwa na jambo lako wewe mwenyewe, hata ufanye nini, hata ukimbilie wapi, Mungu atakukamata tu, atakupata tu, na atakutumia tu atakavyo. Jifunzeni kwa Yona.
Alipoambiwa kafanye kazi, asema mimi sitaki, kakimbia, kaingia wapi sijui. Mungu akachafua hali ya hewa, wakamtupa baharini, kamtuma samaki kakakamate kale kajamaa kanajifanya kajanja. Mwambie mwenzako acha kuwa mjanja, sikia sauti ya Mungu. Ehe. Sasa Mungu akiamua kukufanyia kitu anakifanya kwa wakati wake. Sasa hawa watu wawili hawa baadaye waliunganika wakafanya kazi pamoja. Baadaye waliunganika wakamhubiri Kristo vizuri, na ndiyo maana wanapewa taji moja na hadhi moja, na Paulo anainuliwa na kuwekwa katika hadhi ya mitume. Alistahili sana kutokana na kazi nzuri alizozifanya baadaye. Manake nguvu ile ile aliyokuwa anaitumia kuwaua watu ndio nguvu ile ile aliyokuja kuitumia kuwahuisha watu katika imani. Nguvu ile ile aliyokuwa anaitumia kuwatesa na kuwadhulumu watu na mambo mbalimbali, nguvu ile ile amekuja kuitumia kuwafariji watu na kuwafundisha habari njema. Nguvu ile ile alikuwa anatumia kuwapoteza watu, nguvu ile ile amekuja kuitumia kuwainua na kuwazaa watu wengi katika imani na kisha kuleta taifa kubwa zuri na takatifu. Sasa ndugu zangu wapenzi, tujifunze mambo machache kutokana na siku hii ya leo, ama kutokana na hawa watu wawili Petro na Paulo. Jambo la kwanza ambalo ningependa liwe ndani mwetu tujifunze ni kwamba Mungu haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu sisi tunaangalia sura ya nje, lakini Mungu anatazama moyo wa mtu. Sio kama sisi tutazamavyo. Mimi nikikutazama hivi, nikikuangalia hivi, naona wewe hufai, lakini Mungu anakuona unafaa. Mimi naona wewe mbaya, lakini Mungu anakuona wewe mzuri. Moyo wako ndio anaousoma, sio sura, sio mambo ya nje, sio matokeo na matukio ya nje, ila Mungu anaangalia undani wa mtu, anaangalia undani wa mtu, anaangalia kile ambacho amekibeba ndani. Kwa hiyo inawezekana hata watu wakakuona haufai, lakini Mungu anakuona unafaa, anakuona wewe una nafasi ya pekee. Jambo la pili ni kwamba mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Daima Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Sisi mara nyingi tunawaziana mabaya, mara nyingi tunawaziana visasi, lakini Mungu hatuwazii kisasi hata mara moja. Anatuwazia yaliyo mema, anatuwazia mazuri. Ndio maana anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, ya baraka, kutubariki siku zote. Sisi tunawaziana kurudishiana visasi, kuumizana, kutendeana mambo ambayo pengine hayafai wala hayapendezi. Mawazo aliyokuwa anamuwazia Petro, mawazo aliyokuwa anamuwazia Paulo, hata kama walikuwa na madhaifu yao, Mungu aliyaweka pembeni, akaangalia kile kitu kizuri na chema kilichokuwa ndani ya watu hawa. Na leo pia ingekuwa vyema tumuombe Mwenyezi Mungu atuwazie mambo mazuri ambayo anatuwazia kila wakati, ili na sisi tujitambue kwamba daima Mungu ananiwazia mambo yaliyo mazuri. Angalikuwa haniwazii mambo mazuri, angalikuwa ananiwazia kisasi na malipizi, ningalikuwa natandikwa kila kitu kwa madhaifu yangu, kila mara, kila siku. Lakini Mungu daima anasema hapana, na kuwazia yaliyo mema. Na sisi tuwaziane mema, tufikiriane mazuri, tufikiriane mambo yanayopendeza na sio yale ya kuumiza. Lakini pia jambo jingine la tatu ambalo ni la kujifunza hapa ni kwamba usimhukumu mtu kwa kumuona vile alivyo, kama vile tulivyosema kwamba Mungu anaangalia ndani sio nje, anaangalia moyo na sio sura. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa kumtazama. Kama ningekuwa mimi binadamu nimemtazama Petro na tabia zake, nisingemruhusu kuchukua nafasi ya juu hivi. Au ningemtazama Paulo na tabia zake alizokuwa nazo, mauaji na nini, ningesema huyu hata si akageuka siku moja, ningemuacha. Wenzetu wanasema usikihukumu kitabu ama usikidharau kitabu kutokana na jalada lake. Don't judge a book by its cover. Fungua ndani uone, angalia ndani uone kilichoandikwa kizuri na kitamu. Sisi tunatazamana kwa nje, tunahukumiana, Tunasemana vibaya. Unamuona mtu anajitokeza pale, unasema yani kwa kumtazama tu unaona huyu mshamba fulani, huyu hafai huyu, eh? Wala umsalimii vizuri, wala huna mpango naye, unafanya tu kile ambacho ni cha kawaida tu. Kumbe kila mmoja ana baraka zake, ana neema zake. Alafu jambo jingine la kujifunza, usimdharau mtu yeyote. Usimdharau mtu yeyote, haujui kesho yake. Wanasema kesho yake ikoje. Usimdharau mtu yeyote, na wala usije ukamtazama mtu ukamdharau. Muheshimu kila mtu katika nafasi yake. Muheshimu mtu yeyote, mkubwa mdogo, kwa namna yoyote unayemuona, amevaa vizuri, amevaa vibaya, mpe heshima yake. Ameoga, hajaoga, mpe heshima yake. Anaonekana msafi, mchafu, mpe heshima yake. Kila mtu mpatie heshima anayostahili, mpatie heshima anayostahili, na wala usimhukumu kwa kumwangalia. Nikakumbuka hapa siku moja tulikuwa tunasafiri, wakati ule tulipanda lori yale malori tena, sijui lilikuwa lori la halmashauri kama nakumbuka vizuri, yale malori yale ya zamani, ambako ukienda pale unasimama kule juu kule umeshikilia namna hiyo, unapigwa na upepo. Sasa watu walikuwepo kiasi fulani wa kutosha, na kule mbele alikuwepo mtu mmoja amesimama pale mbele ameshikilia vizuri. Ngoja nimseme tu, mwenye kabila hilo asikasirike, lakini nataka kuufundisha. Huyo baba alikuwa Mmasai, na tunafahamu Wamasai wanavyovaa, sio eh? Amevaa nguo yake ile ya kiutamaduni kabisa na maviatu yake yale yakatambuga huko, alafu yuko vizuri na hajali upande mmoja uko sawa, mwingine sio sawa, hana shida, anatunza utamaduni wake, wanasema anadumisha mila. Sasa katika mambo ambayo sifa mojawapo ya Mmasai mwanaume, pamoja na kutunza mila, pamoja na kuvaa hivyo, upande mwingine umefunikwa, mwingine hapana, wenyewe huwa wana tabia ya kuvuta tumbaku, ugoro. Anatembea na kachupa kake hapa, sasa anapojisikia anakapiga hivi, anaweka kwenye pua, anapiga chafya, mambo yanaendelea. Sasa huyu bwana huku gari linaenda, barabara ndio hiyo, akachukua kakichupa kake kautumbako, akapiga piga, kaweka, kapiga, akaweka na kwenye pua zake, kavuta namna hii. Sasa pale kwa kawaida, upende usipende, utapiga chafya, sio eh? Utapiga chafya. Sasa yule bwana alipoweka katumbaku kake akapiga chafya cha. Akipiga chafya kuna vimaji maji vinatoka vinaruka, eh? Na kama hujakaa sawa vinawapitia hao walioko huko. Sasa kapiga chafya mara ya kwanza, mara ya pili, vikaruka vikawapitia watu wengine. Sasa kulikuwepo bwana mmoja hapo, alikuwa na wenzake wawili watatu hivi. Walipomtazama yule Masai walimdharau sana. Tena mbaya zaidi, amevuta kale katumbaku alafu akapiga chafya alafu vimajimaji vikawarukia. Wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Siri yako. Siri yako. Sasa yule bwana na wenzake walianza kumsema vibaya sana yule Mmasai. Mbaya zaidi, wakaanza kutumia Kiingereza kumsema yule Mmasai, lakini walitumia Kiingereza cha hovyo hovyo fulani. Na baadaye nilikuja kujifunza kumbe Kiingereza chao kilikuwa cha hovyo hovyo, cha kuungaunga. Wakaanza kusema huyu jamaa hajaendelea, hajastaarabika, hafai kabisa, mjinga mkubwa huyu, haoni kwamba tuna watu hapa, unavuta tumbaku tu kama mbuzi, unapiga chafya tu popote. Sasa ile chafya hawezi kuizuia. Basi wakamsema. Masai anawasikia tu, anawasikia wanavyoongea, wanamtazama, wanatema na mate hivyo hivyo. Masai alipoona namna ile, akachukua mara ya pili, akachukua ugoro wake mara ya pili, kaupiga vizuri, alafu akapiga chafya tena, alafu akajitengeneza katengeneza na koo lake, alafu akawageukia, Akaanza kuambia, sikilizeni ninyi, naomba mnisikilize vizuri. Sasa hapo ndo anazungumza kile Kiingereza chenyewe kile, sio kile cha hovyo hovyo, kile chenyewe. Yule Mmasai aliongea, aliongea, kila mtu alitazama pembeni, na kumbe alikuwa ni profesa fulani, lakini amevaa vile makusudi kwa mila zake tu, na amependa kwenda hivyo hivyo. Aliongea, aliongea, wale wa jamaa, unajua walichofanya baada ya hapo? Dereva simama! Wakasimamisha lile gari, wakashuka. Aibu, aibu. Wenzetu wa Kenya wanasema kikawa kimewaramba, kimewaramba sawasawa, kimekubamba sawasawa. Mwambie mwenzako angalie vizuri sana, usimdharau mtu. Mwambie siku moja kitakuramba na wewe. Ndivyo tulivyo. Mara nyingi huwa tunadharau kwa kumtazama mtu, unamdharau, unamfanya vyovyote, kumbe sivyo alivyo. Jitunzie, kuwa na privacy fulani, tunza. Si kila kitu unapaswa kukisema na kudharau mtu. Kwa hiyo usimdharau mtu na wala usibebe maovu ya mtu. Usimdharau mtu. Kila mtu ni mpya kwa wakati wake, na neema ya Mungu inatutengeneza kuwa wapya. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo letu la mwisho la kujifunza leo, hili ni kwa kila mtu. Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Petro hivi kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hili linatuhusu sote, mimi na wewe, kupewa ufunguo wa baraka. Niwaambie ukweli ndugu zangu, kama tulikuwa tunajua ama hatujui, kila mmoja wetu amepewa ufunguo wa baraka, unao mwenyewe. Nafasi ya kubarikiwa wewe unayo wewe mwenyewe, na nafasi ya kulaaniwa wewe unayo wewe mwenyewe. Nafasi ya kufanikiwa wewe unayo wewe mwenyewe, na nafasi ya kushindwa wewe unayo wewe mwenyewe. Umeshikilia kila kitu, vyote umeshikilia wewe mwenyewe. Hakuna aliyeshikilia riziki yako. Riziki yako unayo wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba kuna mtu anafanya kitu fulani kwa niaba yangu. Si huwa tunakula chakula, sio? Naam. Kuna mtu anakula chakula kwa niaba ya mwingine? Kila mmoja anakula kwa ajili yake, sio? Ashibe, asipokula atashiba. Ukiamua kubaki na njaa ni wewe, ukiamua kushiba ni wewe. Mamlaka unayo, maana yake funguo unazo, uwezo wa kufanya kitu kizuri unao. Kila mmoja amepewa, kila mmoja anacho. Kuna mtu anavaa aseme ngoja nivae vizuri kwa ajili ya fulani. Naam, kila mmoja anavaa kwa ajili yake, sio? Ukiamua kuvaa hovyo hovyo ni wewe na utachekwa. Ukiamua kutembea uchi ni wewe na utachekwa. Lakini ukiamua kuvaa vizuri ukapendeza ukasifiwa ni wewe. Hakuna mtu mwenye kushikilia baraka za mwenzake. Kila mtu ana baraka zake, na wala hakuna mtu anayesema kwamba ninafanya hivi alafu mwingine awajibike au mwingine afanikiwe. Hapana. Kwa hiyo kila moja, ukitaka baraka unazo wewe mwenyewe. Ukitaka kujiombea baraka ni wewe mwenyewe. Ukitaka kujiombea laana ni wewe mwenyewe. Ukishindwa kufanya vizuri ubarikiwe ni wewe. Ukishindwa kufanya vizuri upate neema ni wewe. Lakini ukifanikiwa kufanya vizuri ubarikiwe ni wewe, wala sio mtu mwingine. Mwambie mwenzako ni wewe. Mwambie baraka zako unazo wewe mwenyewe. Ufunguo unao wewe mwenyewe, jifungulie baraka. Ndivyo ilivyo. Na kama utapenda, lichukue hili neno kalifanyia kazi. Mmenielewa? Kama unapenda, chukua fundisho hili ukalifanyie kazi, kuliko wengine wanajua tunashindwa kujishughulisha Na kufanya kazi sawasawa, unabaki unalaumu tu yule yule yule, huyu, mbona mbona mbona. Shughulika, ufunguo unao mwenyewe, badala ya kujifungia, fungua. Ningetamani leo kila mmoja akajifungulie baraka zake, kila mmoja akajifungulie neema zake, kila mmoja akajifungulie mafanikio yake. Na mafanikio unayo mwenyewe, baraka unazo mwenyewe, kila kitu unacho hapa umekibeba mwenyewe. Kila mmoja amepewa vya kwake. Mimi nina ya kwangu, wewe unayo ya kwako. Shughulika na mambo yako, ufanikiwe katika maisha yako, ubarikiwe katika maisha yako, uneemeke katika maisha yako. Saa nyingine tunashughulika na funguo za wengine, alafu za kwetu tumezitia mfukoni, alafu tunahangaika na maisha ya watu wengine tunashindwa. Hangaika na maisha yako, shughulika na mambo yako, jifungulie baraka, usijifungie. Jifungulie neema, usijifungie. Fungua milango ya mafanikio, usifunge. Fungua milango ya baraka, usifunge. Mmenisikia eh? Wale wa Nigeria wanasemaje? Do you hear me? Oh? You hear me? Oh? Eh? Unasikia eh? Umeelewa? Tumsifu Yesu Kristo. Basi kila mmoja akajifungulia baraka na neema zake. Kila mmoja awe wa kujibariki mwenyewe kila wakati. Tafuta baraka kwa ajili yako, tafuta neema, usihangaike na mambo mengine ya watu. Fanya yaliyo ya kwako. Kwa hiyo ninawaombeeni baraka, ninawaombeeni neema za Bwana wetu Yesu Kristo, na ukuu wa Mungu ukawe pamoja nanyi siku zote. Lakini pia nawatakieni heri, baraka na neema za sherehe ya Watakatifu Petro na Paulo mitume, na kwa maombezi yao tukawe watu wa baraka siku zote, na tukawe watu wa neema siku zote. Herini kwa sikukuu ya Petro na Paulo mitume. Mwenye umungu mmoja, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, atume na ungama na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, Mungu alionyesha nguvu ya neema yake alipomuita mvuvi dhaifu awe mwamba wa kujengea kanisa lake. Tena alipomuongoza mdhalimu Saulo awe mhubiri wake mkuu. Tunategemea maombezi yao tukiomba. Ya Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, twakuomba.
Ee Bwana Yesu Kristo, kanisa lako lishikilie imani Katoliki ya kitume, uwaunganisha moja takatifu la kitume. Ee Bwana, umwangaze na kumuimarisha Baba Mtakatifu katika kazi yake ya kuitetea na kuilinda imani Katoliki. Wakristo wote wamheshimu Baba Mtakatifu kama wakili wa Kristo wa hapa duniani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Baba Mtakatifu pamoja na maaskofu waendeshe kanisa salama. Wanadamu wote wayaamini mafundisho ya Injili. Ee Bwana. Tusome kwa bidii nyaraka za mitume wako na kuyafuata mashauri yao.
Utujalie neema ya kudumu katika kanisa lako mpaka mwisho, e Bwana.
E Mungu Mwenyezi wa milele, leo tunaadhimisha sikukuu ya Mitume Petro na Paulo. Hao wamewafundisha wanadamu kumwamini Mungu mmoja na kumheshimu. Tunaomba basi sikiliza sala zetu kwa maombezi yao na utujalie sisi neema na kuwa waaminifu siku zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kuwaombea waamini wakati wa kurudisha bahasha za zaka. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nashukuru sana kwa ajili ya waamini hawa. Uliwapa uwezo na nguvu ya kufanya kazi na wakapata, na ndiyo leo wanakurudishia japo kidogo kama shukurani. Ulimbariki Tobiti na kumponya kwa sababu ya matendo ya haki na sadaka zake nyingi. Na Tobiti anatufundisha kuwa tusitoe kwa uchoyo, bali tutoe sawasawa na wingi wa tulicho nacho. Basi e Baba Mtakatifu, tunaomba utimize ahadi yako ya baraka kwa wanaotoa. Wabariki na uwalinde na kila uharibifu kutoka kwa yeyote aonekanaye na asiyeonekana. Naomba ukuze ukarimu ndani yao na bidii ya kutumia vema yale uliowapa kwa upendo wako. Wasirudi nyuma hata mara moja, na kila maisha yao yaweze kukusifu na kukueneza wewe mtukufu popote walipo na watakapokwenda. Baba, nakusihi sana uendelee kuwabariki sawasawa na neno lako, kwani wamelishika neno lako. Ponya magonjwa yao, waepushe na hatari zote za roho na za mwili, na pia uwape nguvu ya kudumu katika neno lako na maagizo yako sasa na siku zote. Na hivi ndivyo Bwana awabarikivyo. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana awalinde na mabaya yote. Bwana awalinde nafsi zenu, awalinde mtokapo na mwingiapo, tangu sasa na hata milele. Na kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu milele na milele.
E Bwana, tunakuomba sala ya mitume iandamane na dhabihu tunayokutolea ili itakaswe kwa jina lako, nayo sala itupe uchaji wako tunapokutolea sadaka hiyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana mitume wako Petro na Paulo kwa mpango wako wanatujalia furaha. Petro alikuwa wa kwanza kukiri imani na Paulo alieleza imani kwa ufasaha. Petro aliweka misingi ya kanisa la kwanza kwa mabaki ya wana wa Israeli. Paulo aliitwa awe mwalimu wa mataifa. Hivyo kwa karama zao mbalimbali waliunda familia moja ya Kristo. Wote wawili waliheshimiwa duniani kote, wakashiriki taji lililo moja. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakutukuza tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Tunatangaza, twatangaza kifo chako, Ee Bwana, twatukuza Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, tunakusihi wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu Petro na Paulo mitume, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Jalia nguvu. Tusali kwa imani sasa ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo.
Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde na tuupate uzima wa milele. Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Wewe vipi bwana, unataka kuniangusha? Hmm?
Low battery. Please charge.